Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kwa kutumia mtandao wa siri kwa muda wa miezi mingi, BBC imepata nafasi ya kipekee kuhoji raia wawili kuhusu hali halisi ya maisha ya Korea Kaskazini. Ni tarehe 30 Julai, uchaguzi mkuu wa Zimbabwe kufanyika kwa mara ya kwanza bila kiongozi aliyekaa muda mrefu madarakani, Robert Mugabe. Mafunzo ya jinsi ya kutumia vitambaa vya kujistiri zaidi ya mara moja yatolewa nchini Uganda, si tu kwa wanafunzi wa kike mashuleni, lakini pia kwa kaka, mama na baba zao.
Na katika michezo, habari njema kutoka shirikisho la soka Misri, Mo Salah atakuwa fiti kucheza kombe la dunia licha ya jeraha la bega.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Ushahidi wa moja kwa moja kuhusu kitu gani kinaendelea nchini Korea Kaskazini ni vigumu kupata, lakini BBC imepata fursa ya pekee ya kuzungumza na watu wa kawaida nchini humo. Ikitumia mtandao wa siri kwa muda miezi mingi, BBC iliwahoji raia juu ya kila kitu kuanzia udikteta wa Kim Jong Un hadi uhusiano wa nchi yake na nchi nyingine duniani. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Korea Kaskazini ina utawala wa kukandamiza sana watu, ikitawaliwa na mtawala wa kinasaba asiyepingwa. Serikali inadhibiti habari kwa ukamilifu. Simu za raia haziwezi kupiga nje ya nchi na wala hazina fursa ya kuingia katika internet. Kwa kutumia mtandao wa siri kwa muda wa miezi kadhaa, tumemudu kuwahoji raia wawili wa Korea Kaskazini. Wangelikabiliwa na adhabu kutokana na mawasiliano ya aina hii. Kwa hiyo tumebadilisha majina yao pamoja na sauti zao. Chol Ho ni baba na anafanya kazi jeshini. Sun Hui ni mfanyabiashara sokoni anayeishi na mumewe na binti zake wawili. Walitueleza kuhusu mamlaka ya nchi na makambi ya jela yajulikanayo kwa ubaya.
Sometimes the State Security Department get people by calling them spies.
Wakati mwingine idara ya usalama ya nchi inawapata watu kwa kuwaita majasusi.
They make up stories for their own performance. They make people say that they were planning to go to China and then report them.
Wanazua hadithi kwa manufaa ya utendaji wao wenyewe wa kazi.
Here there are a lot of government captures.
Hapa kuna watu wengi walikamatwa na serikali.
People are arrested and taken away.
Watu wanakamatwa na kuchukuliwa.
People cannot survive in the prison camps.
Watu hawawezi kunusurika ndani ya makambi ya jela.
They unconditionally beat you.
Wanakupiga bila masharti yoyote.
They starve you while do extreme labor.
Wanakukalisha na njaa huku ukifanya kazi ngumu sana.
Once you go there, you are no longer a citizen.
Pindi ukienda huko wewe sio raia tena. Nafikiri ugaidi huu ndio unaolifanya taifa hili kuendelea kuwepo.
I think this terror is what keeps society going.
Nchini Korea Kaskazini ni kosa kuikosoa serikali na adhabu yake ni kubwa mno.
People say that Kim Jong-un acts the same as us, but takes away our money a lot.
Watu wanasema Kim Jong-un anafanya mambo kama sisi, lakini anachukua sana fedha zetu.
That the little man uses his head to suck up money like a vampire.
Mtu huyu mdogo anatumia kichwa chake kunyonya fedha kama popo.
The number of people who assess him positively is increasing.
Idadi ya watu wanaomsaidia inazidi kuongezeka.
Na ndani ya nchi inaelekea lugha imelainishwa katika kukabiliana na nchi za magharibi.
Recently, they say we should be living in peace with America for everyone to have a better life.
Hivi majuzi walisema afadhali tuishi kwa amani na Marekani ili kila mmoja aweze kuwa na maisha bora.
I'm not sure what foreigners think about North Korea.
Sina hakika wageni wanaifikiria nini Korea Kaskazini.
There is only North Koreans here.
Kuna Wakorea wa Kaskazini tu hapa.
I myself hope to live well without any
Mimi binafsi natumai kuishi vizuri bila kijicho.
Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Katika mabadiliko ya mambo nchini Ukraine, mwandishi wa habari wa Kirusi aliyesemekana ameuawa mjini Kiev ameonekana salama salmini kupitia televisheni. Huu ni wakati Arkady Babchenko alionekana kwenye mkutano na waandishi wa habari mjini Kiev. Unaweza kuwasikia waandishi wa habari kwa mbali walioshangaa wakipiga makofi. Walifikiri wanahudhuria mkutano wa habari kuhusu kuuawa kwake. Polisi wa Ukraine walikuwa wamesema mwandishi huyo mwenye umri wa miaka 41 alipigwa risasi kadhaa mgongoni wakati alipokuwa akiondoka nyumbani kwake mjini Kiev hapo jana. Italia bado inahangaika kutafuta njia ya kujikwamua katika mgogoro wa kisiasa ambao umeikumba nchi hiyo tangu uchaguzi ulipofanywa mwezi Machi na bila mshindi kuibuka, huku kukiwepo uwezekano wa kuitisha uchaguzi mwingine.
Chama cha Five Star Movement kimependekeza zifanywe jitihada mpya za kuunda serikali ya ushirika na chama kinachopendelea siasa za mrengo wa kulia The League. Rais Sergio Mattarella amefanya mazungumzo yasiyo rasmi na waziri mkuu mteule Carlo Cottarelli. Waziri wa sheria wa Ubelgiji amesema anahisi kuwajibika baada ya mhalifu aliyofanya kosa dogo akiwa ameachiliwa kutoka jela kwa siku moja na ghafla kuua maafisa wawili wa polisi na mwalimu. Waziri huyo Koen Geens alielezea redio ya Kibelgiji lazima ajichunguze nafsi yake, lakini amesema mfungwa huyo Benjamin Herman amekuwa akiruhusiwa kutoka jela kwa siku moja mara 13 bila kutokea tukio lolote. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ameiweka siku ya Jumatatu tarehe 30 Julai ndiyo siku ya uchaguzi. Wapigaji kura watapiga kura kumchagua rais, wabunge na madiwani. Uchaguzi huu unatoa fursa ya kwanza kwa Rais Emmerson Mnangagwa kuonyesha uwajibikaji wake katika demokrasia. Aliingia madarakani mwezi Novemba mwaka uliopita baada ya jeshi kuingilia kati na kumwondoa madarakani kiongozi wa muda mrefu nchini humo Robert Mugabe. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Huenda uchaguzi huu ukawa ndio enzi mpya inayohitajika katika taifa hili. Rais Emmerson Mnangagwa amethibitishwa kwamba Jumatatu tarehe 30 Julai ndio siku ya kupiga kura. Huu ni uchaguzi unaotarajiwa kwa shauku kubwa katika kipindi cha miongo kadhaa. Wagombea wawili katika mstari wa mbele ni Emmerson Mnangagwa mwenye umri wa miaka 75 ambaye zamani alikuwa makamu rais, na mpinzani wake ni Nelson Chamisa mwenye umri wa miaka 40. Mr. Mnangagwa anataka uchaguzi uwe wa halali ndani na nje ya nchi. Aliingia madarakani kwa njia ya utata mwezi Novemba kwa msaada wa kamanda huyu wa kijeshi ambaye sasa ni makamu rais, lakini chama chake bado kimegawanyika.
Let us put our differences aside and campaign for the thunderous victory of our
Tuweke kando tofauti zetu na tufanye kampeni kwa ajili ya mustakabali wa chama chetu na kwa kizazi cha baadaye.
the party of our heritage, the party of the future, the party of posterity.
Chama cha upinzani Movement for Democratic Change kinaungwa mkono sana na maeneo ya mijini, lakini kwa sasa kimedhoofika kutokana na kifo cha kiongozi wake wa muda mrefu marehemu Morgan Tsvangirai mwezi Februari. Hata hivyo, kina matarajio, kwani kinahisi Wazimbabwe wamechoka na wanataka mabadiliko.
Haiwezekani kabisa ZANU-PF kushinda. Hata Robert Mugabe hatopigia kura ZANU-PF.
Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 38, kiongozi wa zamani Robert Mugabe hatakuwekwa katika karatasi za kura. Hii imeleta hisia ya matarajio mapya kabisa nchini. Wazimbabwe milioni 5.5 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi huu. Hii ni idadi kubwa sana.
Jina langu liko hapo, nasubiri tu tarehe itangazwe.
Previously, we could not express our feelings.
Mwaka 2018 utaleta mabadiliko.
You could not express yourself that you want to vote.
Zamani ulikuwa huwezi kuelezea hisia zako, unaogopa kusema unalotaka.
You were scared to say what you want to say. But now, I think 2018 is a different
Lakini kupiga kura kwa mwaka 2018 ni tofauti.
years of voting.
Bwana Mnangagwa ameahidi uchaguzi kuwa huru, haki na kuaminika. Upande wa upinzani umesema kwamba hata wakati huu wa maandalizi, serikali yake inakataa kuruhusu daftari ya wapiga kura. Hakika uchaguzi huu utatoa fursa ya kwanza kwa Zimbabwe kuonesha demokrasia yake baada ya utawala mbaya wa Robert Mugabe. Dunia inaangalia tu kuona kama Bwana Mnangagwa ataweza kutekeleza mambo. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. BBC imepata fursa pekee ya kuzungumza na watu wa kawaida nchini Korea Kaskazini. Ikitumia mtandao wa siri kwa muda wa miezi mingi, BBC iliwahoji raia juu ya hali halisi ya maisha nchini humo, kuanzia udikteta wa Kim Jong-un hadi uhusiano wa nchi yake na nchi nyingine duniani. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amesema uchaguzi mkuu wa nchi hiyo utafanyika siku ya Jumatatu tarehe 30 Julai. Huu ni uchaguzi wa kwanza bila kiongozi aliyekaa muda mrefu Robert Mugabe.
Wiki hii mataifa yameadhimisha siku ya afya ya hedhi duniani. Utafiti unaonyesha kuwa upatikanaji wa vitambaa au taulo za hedhi zenye usalama kiafya ni changamoto. Hivyo inawafanya wasichana wengi kuacha masomo wanapokuwa kwenye hedhi kila mwezi. BBC imetembelea katikati mwa Uganda kunakotolewa mafunzo ya jinsi kutumia vitambaa vya hedhi zaidi ya mara moja, si tu kwa wanafunzi wa kike mashuleni, lakini pia kwa kaka zao, mama na baba zao. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Wakati Josephine alipoanza kupata hedhi, kwenda shuleni kukaanza kuwa changamoto. Kama ilivyo kwa wasichana wengi Uganda, hakuweza kumudu kununua taulo za hedhi. Ni elimu yake ndiyo iliyogharimia.
I was not comfortable when I'm coming to school when I don't have pads.
Sikuwa na amani wakati nikija shuleni bila taulo za hedhi, kwa sababu nilidhani naweza kupata hedhi na wanafunzi wataniona. Ikitokea nakuja basi naanza kujificha.
I start hiding myself.
We have what we call menstruation period.
Shule yake iko kwenye mpango ambao walimu huwafunza wasichana kutengeneza taulo zao za hedhi.
Homemade sanitary pads, affordable materials,
Taulo za hedhi zimetengenezwa nyumbani, rahisi.
Na katika kijiji cha karibu kunatolewa mafunzo kwa wasichana na familia zao.
biri available. Much. So we assume this is our blood.
Kwa wengi wanaoshiriki hapa, si somo walilolizoea kujadili waziwazi.
Inchi 2 zili inchi meka?
Lakini mitazamo huenda inabadilika.
First training that we had, we found
Mafunzo ya kwanza ilikuwa vigumu kwa sababu wanaume wengi walikuwa wakilalamika. Kwa nini tunakaa hapa na kuzungumzia hedhi ambayo sisi hata haituhusu? Baada ya muda mfupi wakakubaliana na wazo hili.
they bought the idea.
Si akina baba peke yao wanaohusishwa.
Kutengeneza taulo za hedhi ni muhimu kwangu kwa sababu ninaweza kutengeneza zikasaidia dada zangu, naweza hata kubadili kuwa biashara.
Mwanamke huyu ana mabinti watatu vijana na anaelewa zaidi changamoto za wakati wa hedhi.
Hatukuwa na aina hizi za taulo za hedhi wakati wetu. Tulikuwa tunatengeneza kwa kutumia nguo zetu za zamani, lakini sasa hatuna budi kujifunza namna ya kutumia hizi za zaidi ya mara moja. Nimetengeneza baadhi na mabinti zangu za kwenda nazo shuleni.
Tukirudi shuleni, Josephine anafanya mtihani. Ana mihula miwili tu amalize elimu ya shule ya msingi. Taulo za hedhi zilizotengenezwa nyumbani zimesaidia safari yake. Suluhisho ambalo si tu linaokoa fedha, lakini pia linawapa wasichana kama yeye uwezekano wa hatima bora. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa basi najiunga na Mwanahamisi Singano, mshauri wa masuala ya jinsia na ushirikishwaji jamii, akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Mwanahamisi. Unadhani kwa nini siku hizi swala la vitambaa vya hedhi limeshika kasi sana? Ni biashara au ni kweli kuna mahitaji?
Mahitaji yapo, tena yapo mahitaji makubwa. Hili swala halijashika kasi tu, lakini ni kwamba kwa muda mrefu kumekuwa na usiri wa kulizungumzia. Kwa hiyo sasa hivi tunapoanza kulizungumzia, watu wanaona kama vile limeshika kasi, lakini ni swala ambalo limekuwa kwa muda mrefu kwamba ni dhambi kulizungumzia, ni dhambi kulijadili. Kwa hiyo tunapolijadili sasa hivi kunakuwa na hamaki kidogo.
Lakini Mwanahamisi, tukizungumzia zamani au labda hata siku hizi labda haijapotea kabisa, kulikuwa na utaratibu wazee na wazee wenyewe tukisema ni wanawake wanazungumza na mabinti kuhusu hedhi na namna ya kujistiri. Nini kimetokea sasa hivi mpaka iwe hadharani kiasi hichi?
Wote tunajua jamii zetu zimebadilika sana, mifumo yetu ya maisha imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Jamii zetu nyingi za Kiafrika kwa mfano, tulikuwa tuna utaratibu wa kufundishana hasa watoto wa kike. Kwa hiyo mtoto kwa mfano alikuwa akishafika umri wa kuvunja ungo alikuwa anapelekwa kwa mabibi na mashangazi ambao walikuwa wanamfundisha kwa kina hasa. Lakini sasa hivi maisha ya mijini yanatupeleka mbio, mama hana muda, mashangazi tena hawajulikani walipo, mabibi ndo kabisa tumewaacha mbali sana kwa sababu tunaishi kwenye maisha ya usasa. Kwa hiyo watoto wameachiwa jamii. Kwa hiyo njia pekee ya kuwafundisha sasa hivi watoto wetu ni wote sisi kushiriki moja kwa moja katika kulizungumzia hili swala, ili wanapokosa taarifa nyumbani basi watazipata shuleni, na watakapozikosa shuleni basi watazipata kwenye jamii.
Tukizungumzia suala la gharama, manake hilo nalo limekuwa zito sana kwa upatikanaji wa hivyo vitambaa vya hedhi. Unadhani nini shida hasa?
Gharama zimekuwa kubwa mno za mataulo ya hedhi, na moja ya changamoto ni kwamba taulo za hedhi zimeachwa zitolewe katika soko. Kwa hiyo imeachiwa wafanyabiashara wafanye hiyo kazi, na serikali imekuwa ikitoa mchango mdogo sana katika moja, kudhibiti ubora wa pads zenyewe. Pili, serikali pia hazijaondoa hata kodi. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumzia kwa mfano kwa Tanzania, bidhaa za ped bado zinachajiwa makodi mengi mno. Kwa hiyo kama serikali itatoa kwa mfano kodi, lakini pia ikirahisisha mfumo wa upatikanaji, kwa sababu sasa hivi kinachotokea kutoka kwa mzalishaji kumfikia mtu wa mwisho, mtumiaji hasa wa kijijini, hapo katikati kuna mikono kama mitano au sita ambayo ile pedi inafikia, na kila mtu anaongeza faida yake. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wa mijini wananunua pedi kwa bei rahisi kwa sababu ni rahisi kuzifikia, lakini jinsi zile taulo zinavyozidi kwenda kijijini, ile kodi ya ile gharama za usafirishaji zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo unakuta mtu wa kijijini
Mwanahamisi, na muda unaenda kidogo, lakini umezungumzia gharama na ni kweli, lakini sasa tukirudi nyuma kidogo, zamani watu walikuwa wakitumia vitambaa, tukisema labda vijijini, hata mjini, kwa nini basi hilo labda lisihamasishwe kwamba turudi, au unahisi tunarudi nyuma sana?
bado kuna jamii nyingi ambao wanatumia vitambaa, lakini pia watu wameenda mbali zaidi kutengeneza pedi ambazo ni reusable, taulo ambazo ni reusable, lakini changamoto ni kwamba usafi wake unakuwa mgumu sana. Kwa hiyo kunatakiwa miundombinu mingi iwepo, kwa mfano kuwepo na maji ya kutosha, kuwepo kuona uhakika wa kupata sabuni na vitu vingine, la sivyo matumizi ya vitambaa yenyewe tu yanasababisha changamoto za kiafya kwa watumiaji.
Shukran sana. Huyo ni Mwanahamisi Singano, mshauri wa masuala ya jinsia na ushirikishwaji jamii, akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Zaidi ya wahamiaji kutoka Somalia 150 waliokwama katika makambi nchini Libya wamewasili nyumbani Mogadishu. Wengine wameelezea namna walivyopigwa, kudhalilishwa na kuuzwa kama watumwa. David Wafula ana maelezo zaidi.
Walipoondoka nchi yao hawakutarajia mambo yatawashukia hivi. Wahamiaji hawa walihatarisha uhai wao kutafuta maisha bora Ulaya, lakini wameishia hapa hapa walikoanzia. Ila wakati huu wamerudi wamebeba mawazo mazito ya masaibu waliopitia. Wake kwa waume waliishia mikononi mwa mawakala waovu waliowauza kama watumwa. Wanajutia kilichowatoa nyumbani kwao.
Tulikuwa 14 katika gari moja. Mara dereva akatuambia tushuke na kusukuma gari kwa kuwa limekwama. Tuliposhuka gari akakimbia na wasichana waliobakia na watoto. Hatukuwa hata na maji ya kunywa na hatukuwa na uwezo wa kukimbiza gari. Jua likatua na kukucha siku ya pili. Tulikuwa na mtoto mmoja ambaye alilia sana kwa kiu. Ilibidi mmoja wetu kukojoa ndani ya chupa tukaitikisa ili aweze kunywa.
Lakini kwa Wasomali wengi hizi hadithi za kutisha haziwazuii kukoma safari hizi, kwa sababu nyumbani kwao Somalia hali ni mbaya zaidi. Miaka mingi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vimewaacha taabani katika umaskini. Na usisahau vitisho vya mashambulio ya mara kwa mara kutoka kwa wapiganaji wa Al-Shabaab walioteka baadhi ya miji yao. Lengo lao kama vile wahamiaji wengine hasa kutoka Eritrea, Sudan na Ethiopia ni kufika nchini Libya kisha kuvuka bahari Mediterania kuingia Ulaya. Lakini bahari hii nayo imeonyesha vituko vyake. Kila uchao kunatokea visa vya kuogofya vya maelfu ya wahamiaji waliofanikiwa kukwepa walanguzi wa watu nchini Libya, lakini wanaishia kuzama katika bahari. Na sasa Libya imeamua kuwa chonjo zaidi kwa suala hili la wahamiaji haramu. Maafisa wamefanikiwa kuokoa mamia ya maelfu ya watu waliokuwa wanasafirishwa katika maboti hatari kwa maisha. Shughuli kubwa sasa ni kuwatafutia namna ya kuwarejesha nchini kwao. Hata hivyo, tatizo hili haliwezi kutatuliwa upande wa Libya pekee, lakini inahofiwa nchi kama vile Somalia zimeshindwa kudhibiti uhamiaji huu wa raia wake. Hawa wamepokewa na wanauguza majeraha yao, lakini ni idadi ndogo ya wale ambao tayari wameshika safari kama hizi kujaribu kuingia Ulaya na hawajui wataishia wapi, kwani riziki yao ipo miguuni. David Wafula, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Naam, mshambuliaji wa Misri ambaye anachezea Liverpool pia Mohamed Salah ameidhinishwa kuchezea nchi yake katika kombe la dunia nchini Urusi na anatarajiwa kurejea uwanjani akiwa fiti kabisa katika wiki 3 zijazo. Taarifa hiyo imetolewa na shirikisho la soka la Misri. Nyota huyo aliyepewa jina la mfalme wa Misri alipata jeraha baya la bega alipochezwa rafu na Sergio Ramos wakati wa fainali ya Liverpool na Real Madrid katika kombe la klabu bingwa Ulaya. Daktari wa timu ya Misri amekutana na Salah na wawakilishi wa shirikisho lao la soka na wamethibitisha kwamba hawatarajii akae nje ya mazoezi zaidi ya wiki 3. Mechi ya kwanza ya Misri katika kombe la dunia wanakutana na Uruguay Juni 15 na kisha wamepangiwa kupepetana na Urusi siku 4 baadaye. Timu zinazoshiriki kombe la dunia wao wameshika kasi katika maandalizi kwenda Urusi. Super Eagles wa Nigeria wamepewa ushauri na kisha kusindikizwa rasmi na sio mwingine ila shabiki wao namba 1, Rais Muhammadu Buhari. Hiki ndicho kikosi kilichokutana katika mechi ya kirafiki na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumatatu, ambapo waliishia sare ya 1-1. Super Eagles sasa wanaelekea London kupimana nguvu na England katika mechi nyingine ya kirafiki katika uwanja wa Wembley siku ya Jumamosi. Hiyo ni moja. Habari zaidi ya Super Eagles ni kwamba shirikisho la soka la Nigeria limethibitisha kwamba wadhamini wao Nike wamepokea agizo la jazi milioni 3 watakazotumia katika kombe hili kabla ya kutangazwa rasmi hapo Juni tarehe 1. Ghana wamecharaza Japan 2-0 katika mechi yao ya kirafiki katika uwanja wa Nissan Kanagawa mapema leo. Black Stars hao hawamo katika kombe la dunia mwaka huu, lakini Japan wamo tena mara yao ya 6 na wanajiandaa kukutana na Senegal katika kundi lao H. Morocco wanashikilia kombe au wanashiriki kombe lao la kwanza la dunia tangu mwaka wa 98 walipokuwa nchini Ufaransa. Wamo katika kundi gumu sana B, wakiwemo vigogo wa Ulaya, Ureno na Uhispania pamoja na Iran, na watafungua kazi nao siku ya Ijumaa tarehe 15 Juni. Ni hayo basi katika michezo. Nirudishe kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza na King Obed Zenobi, anasema serikali ifanye juhudi ya kuwagawia bure dada zetu na wanawake ili kudhibiti madhara wakati wa siku zao za hedhi, kutokana na taarifa yetu ile ya Uganda. Reina Shani anashauri vitambaa vipatikane kwa wingi na kwa bei ndogo ili kila mhitaji aweze kununua na sehemu kama shuleni. Na Lawena Alawi Ramadhan anasema kupunguza na hata kuacha kutoza kodi vitambaa vya hedhi. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye mji wa pili Urusi, St Petersburg, unapambana na wadudu wa kipekee waliotokea kwenye majira haya ya joto, wanaitwa viwavi jeshi. Vidudu hivi vinavyotambaa vimechukua siku chache tu kujenga hicho unachokiona hapo. Lava imejijenga kwenye mmea wanaopenda kula zaidi kwa ajili ya kujilinda na kulinda pia chanzo chao cha chakula. Haijulikani kuibuka kwao kumetokana na nini, na hivyo kuwashughulisha kweli kweli wataalam wa kupambana na wadudu.
Wamekwenda nao kuhudhuria kombe la dunia. Tutakomea hapa basi mpaka kesho. Kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.